Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka na neema, na tunashukuru mashabiki wote ambao wamejitokeza, na tunashukuru wachezaji ambao wameonyesha kabisa wameanza kuadapti mfumo wa mwalimu wa kucheza na mpira. Kwa hiyo kikubwa tuendelee kufanya subra kwa mwalimu. Ushindi huu ni knockout, lakini it was very narrow result. Sisi kwa namna ambavyo tunacheza mpira sasa hivi tunataka kuona magoli kuanzia matatu kwenda mbele, kwa sababu namna iliyokuwa ikikosekana ni creativity ya mpira kutoka kati kumfikia mlaji wa mwisho. Tunaye Bernard Morrison, yupo Haruna Hakizima na fundi Niyonzima, yupo Yikpe ambaye kaingia uwezo wa kukaa na mpira. Kwa hiyo Yanga tunakwenda kufikia kile ambacho tunakitamani. Kwa maneno ya mwalimu Luc Eymael anasema kabisa bado, anasema bado na mama inshallah, anasema mwaka huu wana Yanga hamtoona kile ambacho anakitaka yeye, isipokuwa mwakani sasa atakuwa akatengeneza timu vile anavyotaka yeye. Kwa hiyo na sisi tuendelee kuwa na subra, na niwaombe radhi mashabiki wa Yanga kwa ushindi japo knockout, lakini ni mchache. Hamu yetu tufunge kuanzia goli 5 kwenda mbele, na hata mwalimu anapokuwa anatoa maelekezo anasema kabisa njia ya kuweza kushinda na njia ya kuweza kulinda ni kupossess mpira. Kwa hiyo kama utaona ball possession kwa leo haitopungua 60 kwenda mbele, na umeona kwamba ipo athari chanya ambayo imeonekana na vyote ambavyo vinafanyikana, lakini kwa maingizo mapya ya dirisha dogo we did a great job kwa Bernard Morrison, Haruna Hakizima na Niyonzima pamoja na Yikpe, sio vile ambavyo watu walikuwa wanachukulia. Kwa hiyo kikubwa tuendelee kufanya subra na we'll make Yanga great again inshallah. Na shukrani sana kwa kila mmoja ambaye ana participate na ninyi Radio 1 Stereo, na shukrani kwa wadhamini wetu SportPesa, Taifa Gesi na Brand Chapa GSM ambao wako na sisi bega kwa bega katika kuweka na kusogeza kile ambacho kinatakiwa. Na pia nitoe angalizo kwa mashabiki wa Yanga, usizomee shabiki wa timu nyingine, usimzodoe shabiki wa timu nyingine, izungumzie brand ya Yanga tu, ndio mwiko wetu tunaokwenda kujiwekea. Izungumzie brand ya Yanga tu, sifia mchezaji wako, sema mazuri ya wachezaji wako, sema mazuri ya timu yako, achana na wengine wanachukua platform za mashabiki wa Yanga ili kusogeza brandi zao. Kwa hiyo hilo nataka niwape angalizo na chagizo mashabiki wa Young Africans wote na chama na wapenzi wa soka ambao wanavutiwa na Young Africans. We don't want to give them a platform for promotion.
Ni Antonio Nugaz, msikilizaji wa Radio 1 akizungumza nami hapa. Basi nihitimishe hapo. Yanga wakibuka na ushindi wa goli 2 kwa
Football na Luc Eymael wakati anafika Young Africans, kuna baadhi ya wachezaji aliwakataa akasema ngoja tuangalie mtu ambaye ni sahihi. Kwa hiyo I think usahihi wa Luc Eymael umeonyeshwa kabisa katika selection ya wachezaji. Kwa hiyo huu ni mwanzo kwa namna ambavyo tunapaswa kusogea, kwa namna ambavyo tunapaswa kwenda. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ushindi wa leo, lakini hii knockout haikunifurahisha kama ambavyo tulikuwa tunatamani, kwa sababu tunatamani timu icheze vizuri zaidi, watu wafurahi. Matokeo ya kushinda kutoka sare ni kitu kingine. Kwanza watu wapate entertainment football, na ndio hicho ambacho tunakipanga, kwa sababu huwezi kujenga timu nzuri kwa siku moja. Na mpira kwa namna yoyote sio chumvi kwamba unatia hapo hapo inafanikiwa. Na mpira ni unajenga timu, ni kujenga timu ni process, na ndio maana umeona mechi mbili tumepoteza, lakini umeona mechi mbili tumeshinda na watu wanaanza kucheza. Kwa hiyo kile ambacho mwalimu alikuwa anakirecommend kimeweza kufanyika. Lakini kwa namna nyingine pia tuwasifie Prison, kwa sababu kama sio stability na uimara wetu, Prison ni timu ambayo ilikuwa haijafungika katika Ligi Kuu Tanzania Bara na hata katika mashindano, na ndio kwa maana imesogea next round na mpaka kukutana na sisi. Lakini sisi ni wazuri zaidi yao, na ndio maana leo tumewafunga huku tukiwa tunacheza mpira mpaka Bernard Morrison yuko juu ya mpira sasa hivi Kariakoo, nadhani anaelekea camp Mikocheni. Yes. Ita click tu, Yanga imeanza kuclick na nafsi zao zita click. Na kikubwa tu tuendelee kuwa na subra, tuivumilie Yanga kwa matokeo ambayo yatakuwa yanakuja, na tuendelee sisi kutengeneza timu kama vile ambavyo tunatamani, na tuendelee kwa namna moja ama nyingine kuweza kuweka mipango sawa ili brand iende. Mimi tu nataka niwaambie mashabiki wa Young Africans, wanachama na wapenzi, sitaki kumuona mwanachama wa Young Africans anashobozana na mtu wa timu nyingine. Usimpe promo, usimzomee, Usiseme naye, wewe unachotakiwa ni kuishabikia, kuifurahia na kuisapoti only Young Africans. Wanatumia brand zetu kupenyea, na ndio kwa maana unawakuta hawawezi kusifia timu zao, lazima waiponde Yanga ili wapate platform. Kwa hiyo cha msingi cha kufanya, mashabiki wote wa Yanga, naomba tuanze hii campaign, don't support another team isipokuwa national team na zile timu za Ulaya, na tumsupport Mbwana Ali Samatta kule ambako Aston Villa aliko. Kwa hiyo kikubwa we Young Africans tunashukuru mashabiki, na pia thamani ya kipekee imeanza kutengenezwa na SportPesa, Taifa Gesi na brand Chapa GSM, ambao wao wanaanza kutengeneza ule mrindimo wa timu unaanza kuonekana. Kwa hiyo tuyavumilia matokeo kama yale ya 3-1 na haya 2-0, tuyaendelee kuyavumilia, na matokeo mazuri zaidi ya magoli mengi zaidi yatakuja, na ile kampa kampa Bernard, kampa kampa Niyonzima, kampa kampa Yekpe itazidi kuonekana, na tutakwenda kuitengeneza Yanga itakuwa bora zaidi. Kikubwa tu tuendelee kusubiri, tuendelee kuifurahia timu yetu na tuendelee kujiandaa kwa ajili ya mabadiliko. Na wanachama Young Africans mjiandae kabisa, sote kwa pamoja tunakwenda kuifanya Yanga kuwa bora, Yanga kuwa most of the biggest and tough brand in Africa. Kwa hiyo msichagizwe na watu ambao wametangulia. Sisi hatutaki watu wasuse, sisi hatutaki watu watengeneze himaya ya kujihami. Sisi tunataka sote tuwe pamoja, tuendeleze brand yetu kwa amani, upendo na furaha.
About Kelvin, you have to know that he stayed away from training during 6 days. 6 days. He say running stomach, and during 6 days his phone was off. So we couldn't contact Kevin to go to Singida. We couldn't contact him. Against Azam, just before the game, he said, I cannot play, I have running stomach. Okay? Yes. Then after, happened what it happened during 5-6 days, the phone was completely off. So he came back at the training, he said, I'm feeling better now, you know? So people have to understand that we have to go everybody in the same direction. I don't play with name, I play with a team. Nobody is more important than the team, you know? And when Luc Eymael will leave Yanga, Yanga will still be there. So, when the players leave, Yanga is still here. So, that's the first question. Second question, you talk about Molinga and Ikpe. I think Molinga didn't play too much well today. I think he had a small, not injury, I don't know how you say, small pain, something was disturbing him, avoid him to run. Plus, certainly, mentally, the goal he missed, huh? You know, 1 + 1 equals 2. And it's why I bring Ikpe and ask him to run in the space like we prepare in the training session and tactically, because we knew that the opponent will follow our players. You see how many times Morrison going inside to attract the fullback inside. I ask also Molinga to come to attract the center back so we can run there and put the ball in the space. That's what we prepare and what we did. Ikpe did it better today because he was completely fit, I think. And he scored a second goal last time again. It's not a fantastic goal, huh? It's not like, well, but okay, it's goal, you know. You have to be there to push the ball in the goal, you know. Like in Singida, it's the same thing. He's not there, it's no goal. So it's important. Goal is goal. You can clear like here, here, or dribbling 10 players, it's the same thing. Huh? You know? But again, it's time since I'm here that we don't concede a goal. So that's improvement, small improvement. You tell me you're playing good soccer. All we did against Azam, for me, we play better than Azam. But we didn't score. And we made a mistake and we concede. Finally, Azam won 1-0. In 2 months, you will not think how we play. You will think, Yanga has been beaten against Azam. Azam won and Yanga 1-0. Yesterday, for me, we had the performance, the good brand of soccer, like in Singida, like against Azam, like the first game, 40 minutes, and we score goal. And thirdly, we didn't concede for the first time. I don't like, I just told him that I don't like showboating. The name in English is showboating. I know that you, the fans like that. I told him I don't like that. I told him don't do that anymore. Or if you do that, do that at the last minute, because I don't like people who are mocking about other people. I don't like, really, I don't like. If it was in Europe, he should get a big tackle on him. You know, it's dangerous. Do that in Liverpool. Is Mohamed Salah doing that?
No.
Is Sadio Mane doing that?
No.
So, you know, I told him, you are Bernard Morrison. If guys like Mane, Salah, Messi, okay, I know in Africa you like that, but I don't like when we mock about people. You know, I don't like. I told him, I know it's funny for the people, it's not good. For me, it's not respecting the opponent.
For so long, coach.
Me, penalty on Morrison after. Then after that, the vision of Morrison, huh, with the assist for Onyekpe, is fantastic. Yeah. Yeah.